Oya, acheni kumpambanisha Dogo Paten na baadhi ya wasanii wenzake. Acheni kumuingiza Dogo Paten kwenye vita ambazo sio. Yaani naona kuna watangazaji kwenye media moja wanalazimisha sana Dulla Makabila awe sehemu fulani, mpaka kwenye hii vita wanaanza kumuingiza Dogo Paten. Nachoshukuru Dogo Paten ni moja kati ya wasanii ambao wanajua kujiongeza. Yaani kuna muda alikuwa anaingia lakini amejua namna ya kuwakwepa. Hii habari ya kumshindanisha Dvoice na Dulla Makabila, kama mmeamua nyie watangazaji, malizeni nyie. Kama mmeamua nyie kuimaliza, imalizeni nyie kwa uchambuzi wa kina. Msianze kumuingiza Dogo Paten kwenye vita ambayo mmeianzisha nyie, alafu kesho na kesho kutwa mnataka Dogo Paten aje aonekane ni mtu mbaya kwa hao wasanii. Nilichopenda Dogo Paten kajibu vizuri, na yale majibu hamwezi mkamuelewa. Najua kabisa kwa sababu nyie mna force Dulla Makabila na Dogo Paten angemtaja huyo. Lakini bahati nzuri Dogo Paten ni kijana mdogo lakini ana akili nyingi. Moja kati ya majibu ambayo amewajibu Dogo Paten, anakuambia kwamba Dvoice anastahili kuwa ndo msanii pekee wa Singeli ambaye anaweza akaipeleka Singeli International. Akaelezea sababu kwamba sababu za kumweka Dvoice pale juu ni kwamba Dvoice yuko kwenye management nzuri, ukiangalia namba za YouTube ziko vizuri, sijui followers wako vizuri, lakini yupo kwenye lebo kubwa ambayo tunajua kabisa lebo hii ina uwezo wa kumwombea Dvoice collab kwa msanii yeyote wa kimataifa na ikawezekana. Kwa nini? Wanaangalia huyu mtu ana nafasi gani kwenye nchi yake, anaweza akafanya nini. Moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikampa nafasi nani? Dvoice. Akasema kwamba Dulla Makabila sio kwamba ni mdogo, ni mkubwa, lakini hana hizo njia za kwamba anaweza kaipeleka Singeli kimataifa. Lakini nikaona huku mwishoni wanaanza kumforce, yani unaona kabisa wanamforce Dogo Paten aseme, yani amweke ubaya fulani hivi Dulla Makabila. Yote yale unaona kabisa hii ni mbinu inatengenezwa hapa kwa ajili ya interview yao kutrend. Lakini hivi ni vitu vya ovyo, hivi ni vitu vilishapitwa. Ni vitu vilipitwa. Nyie kama mmeshindwa kutengeneza content nzuri, mmeshindwa tu. Hapa mnamtengenezea ubaya huyu dogo. Kesho na kesho kutwa huyu hapa anaenda kwa Dulla Makabila, anahisi Dulla atamuelewa. Ni ngumu, yani ni ngumu. Na ndo maana yani mnaforce, mnaforce, mnaforce. Majibu ya dogo yameshiba kabisa. Uzuri hajaeleza kiunafiki. Unajua mtu anayeeleza kiunafiki unajua kabisa huyu kiunafiki. Lakini dogo kaeleza sababu zote. Anaeleza kwamba huu wimbo hauwezi ukatupeleka kimataifa. Watu mnasema utaishia Manzese tu. Hiyo utaishia Manzese ni nyie mmesema. Kwa namna moja ama nyingine mlitaka mseme dogo aseme hivyo, afu mwisho wa siku itokee vita. Msimuingize Dogo Paten kwenye vita ambayo mnajua itakuja kumuathiri. Mpaka hapa sasa dogo ameathirika na vitu vingi sana, vingi. Asa ameamua kupambana mwenyewe, mnakuja kumuingiza tena kwenye vita ambazo ni ngumu. Mnamharibia tu. Mnamharibia dogo. Yaani hebu jifunzeni kwamba sasa hivi mambo yamebadilika, ni kutafuta content nzuri ambayo yenyewe inajiendea. Kama mnatafuta mtu ambaye atakuwa anaropoka tu, tafuteni watu wanaoropoka, mbona wengi? Tena siku hizi wengine hawahitaji hata kulipwa. Akisikia tu anakuwa sehemu fulani, ataropoka kila kitu. Wapo wengi. Dogo Paten sio watu ambao wanaweza karopoka kile mnachokitaka nyie. Asa mnamforce vipi? Hebu acheni hizo mambo bwana.